Waulika,
Welcome to the Music Surgery.
chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe, ayoyoyo mwali wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi leo ikiwa ni Jumamosi maalum kwa ajili ya ndoa ya Bwana Inocent pamoja na Bi Lilian, na tuianze ibada hii katika Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Washarika tusimame. Ukurasa wa 250 kwa 332. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tusikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tuungamie Mungu dhambi zetu tukiwa tumesimama. Mungu
Mwenyezi yote, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu.
Zenu zote mbele ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Namwamini Mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu wema na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja kuu, shirika la watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Sharika, naomba mkae. Basi katika ibada hii ya ndoa nimechagua neno kutoka Injili iliyoandikwa na Mathayo mlango ule wa 5 na mstari wa 5. Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 5. Kwa msaada wake Yesu Kristo ninasoma. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine uliyotupa ya kutafakari neno lako, na kuomba Roho wako Mtakatifu akazungumze nasi kupitia neno hili, nasi tuendelee kujifunza kutoka kwako wakati wote. Katika Kristo Yesu nimeomba, amen. Tukae. Sisi sote tulioko hapa tunafahamu ndoa ni takatifu na uhusiano ulio mtakatifu kuliko uhusiano wowote wa kibinadamu ni ndoa. Na kati ya watu wote wanaokupenda wana sababu ya kupenda, isipokuwa mke wako au mume wako. Mzazi wako anakupenda kwa sababu wewe ni mtoto wake. Ndoa hutufanya kuwa watakatifu. Ndoa inatufanya kuwa watakatifu. Sababu ya kwanza ni hii: mume au mke ndiye mwenye uwezo wa kuona dhambi za mwenzake kuliko mtu mwingine yoyote. Kila siku tunaendelea kuona kasoro za mwenzi wako na bado hatuna pa kwenda. Sasa mwenzi wako anavyotazama madhaifu ya mwenzake, yaani athari zinaweza kuwa chanya au hasi kwa jinsi ambavyo wewe unaitazama na madhaifu yako. Jinsi unavyotazama madhaifu ya Innocent, aina unayotazama nayo ndio itamfanya Innocent awe mzuri au awe mbaya. Mungu anatuonyesha wazi kuwa tukitazama sana madhaifu ya wenzi wetu kwa muda mrefu, ni vigumu sana kuyaona madhaifu yetu. Ni kila mmoja kuhakikisha anarekebisha madhaifu yake. Katika mazingira magumu ya ndoa, ni muhimu zaidi kukabili na kusahihishana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Kama kuna changamoto yoyote mtakayokutana naye, usikimbie. Tunafahamu wewe Innocent ni mtu wa imani, ni mtu wa dini. Siku tukikukuta unakunywa pombe tutakushangaa sana. Wakasema yaani yule Lilian ulionipa mchungaji hukujua tu alikuwaje. Lilian ulivyokaa hapo vizuri. Hebu angalia kijana. Kumbe unacheka vizuri. Na niseme hapa, upole ni tofauti kabisa na udhaifu. Udhaifu ni kutokufanya maamuzi, kukosa nguvu ya kimaadili au kimwili, kuwa na woga na kujidharau. Huo ndio udhaifu. Kila mmoja kwenye ndoa ana madaraka yake. Baba anasimama kwenye nafasi yake, mama anasimama kwenye nafasi yake, lakini nafasi hizo mnazosimama basi mzitumie kuhakikisha unamfurahisha mwenzako. Mume na mke atumie madaraka yake kuhakikisha kuwa anamfurahisha mwenzake, kwa sababu ukiwa mwenyewe ulijiona huwezi, ulijiona una udhaifu, ukaona utafute mtu ambaye atakukamilisha na kukupa furaha. Umemchagua Innocent, umemchagua Lilian akupe furaha, akupe utamu, akisha na wewe unakupa furaha, unampa na utamu wote, usibakishe. Hapana, timiza majukumu yako sawa sawa. Ukiyatimiza vizuri, atakutakia baraka. Ukienda kuzungumza na vijana, vijana watafurahia uwepo wako. Mungu awabariki sana. Amen. 429 ni baada ya kuwapisha na kuwapokea Wakristo wengine. Niombe sasa ninyi ndugu zangu mliofika hapa mwageukie washarika. Mbele yenu wamesimama Wakristo wenzenu ambao walimwasi Mungu na kuzivunja amri zake. Wametambua makosa yao na kujuta na kutaka kupokelewa tena katika kundi la Mungu. Tusikie wanavyokiri wenyewe nia yao hii. Niombe sasa mgeukie madhabahuni. Wapendwa, mnapotaka kupokelewa katika kundi la Bwana, na waulize ili mkiri wenyewe kila mmoja kwa mdomo wake nia yenu hii mbele ya washirika wenzenu na mbele ya Mungu Mtakatifu. Je, mmetambua makosa yenu na kwamba kwa makosa hayo mmemhuzunisha Roho Mtakatifu na kanisa la Mungu? Kama ndiyo, sema ndiyo, tumetambua hivyo.
Ndiyo, tumetambua hivyo.
Mnaahidi, mnaamini kuwa msamaha wa dhambi zenu unapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Kama ndio, sema ndiyo, tunaamini hivyo.
Ndiyo, tunaamini hivyo.
Mnaahidi kufuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliokosea kama nanyi mnavyosamehewa na Mungu mwenyewe? Kama ndio, sema ndiyo, Mungu atusaidie.
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Bwana Yesu akasema, wala mimi sikuhukumu, nenda zako wala usitende dhambi tena. Nami kwa agizo la mamlaka iliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo nawatangazia kuwa dhambi zenu zote zimesamehewa katika Mungu Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nanyi mmetangaziwa msamaha wa dhambi, Wakristo wenzenu wameshuhudia kurudi kwenu katika umoja wa ujamaa wa Kristo. Mungu wa amani awajalie kudumu katika ahadi yenu siku zote. Roho Mtakatifu aingie mioyoni mwenu apate kuwatakasa ili mpate kuzaa matunda mema. Jina lake litukuzwe sasa na hata milele. Amen. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu ainulie uso wake na kuwapa amani yake, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mnaweza mkasimama, hongereni. Ukurasa wa 420, ibada ya kufunga ndoa 420. Ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili walioingia katika ndoa na manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke na kuwakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia wale walioungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada. Ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine, pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Wapendwa bwana na bibi harusi Inocent Mwakisale pamoja na Lilian Mosha, wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake. Muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Sharika, naomba msimame tuombe. Baba uliye mbinguni, tunakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Inocent Mwakisale pamoja na Lilian Mosha, wajalie kuanza unyumba wao katika jina lako, wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Na sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu, wewe Inocent Mwakisale unakubali unataka kuoana na huyu Lilian Mosha kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Kama ndivyo ulijibu, sema ndivyo, Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Lilian Mosha unakubali unataka kuoana na huyu Inocent Mwakisale awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Kama ndio ulijibu, sema ndivyo, Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Innocent, Kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Pokea pete hii umvike mke wako.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Anaishindilia vizuri asichomoke hapo. Asante sana. Lilian Mosha, pete hiyo ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hiyo ukumbusho wa alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Pokea pete hii umvike mume wako.
Pokea pete hii iwe ukumbusho wa alama ya ahadi ya ndoa yangu ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapo mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu. Ninamwomba kila mmoja wenu kwa mdomo wake akiri ahadi ya ndoa yenu.
Mimi Inocent Mwakisale ninakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Lilian Mosha kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Mimi Lilian nimekubali na kuweka ahadi ya kuoana nawe Inocent kuwa mume wangu wa maisha yetu yote, nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu, hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Niwaulize ninyi wadhamini, je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo? Kama ndivyo, mseme ndivyo, Mungu atusaidie.
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa nawatangaza mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washarika, naomba msimame tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba wa baba yetu, ndiye uliyesimika ndoa toka kale hivi sasa. Kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana Inocent Mwakisale na Bibi Lilian Mosha katika ndoa takatifu. Tunakushukuru kwa neema hii na kukusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, uwaepushie magomvi yote, uwabariki, uwape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilolifanya leo, uwape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Tusalie sala ya pamoja pale. Baba, naomba tulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu zote, ziwe mahali ambapo wewe umeabudiwa na sifa zako zinavuma. Tusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awe uso wake na kuwapa amani yake. Kwa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kulingana na sheria ya ndoa ya mwaka 1941, leo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika usharika wa Himo, mkoa wa Kilimanjaro, nchi ya Tanzania, imefungwa ndoa kati ya Bwana Innocent Geoffrey Mwakisale na Bibi Lilian Winford Mosha. Tunawakabidhi shahada hizi kuonyesha ishara ya kwamba ndoa yenu sasa inatambulika kikanisa na kiserikali. Basi mkaishi kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mnawaona hao vijana wawili wamesimama mbele yenu wakiwaonyesha vyeti vyao, wakithibitisha ya kwamba ndoa yao ni takatifu, imebarikiwa na itakuwa na baraka tele katika maisha yao wakati wote. Sasa mnaitika amina ya kinyonge namna hiyo. Kama kuna mtu ana wivu kwa vile amefunga ndoa, tukitoka hapa nifuate ofisini, sitamtangaza, nitamfanyia maombi, wivu mtoke au aache, waendelee kuwa na furaha kabisa wa vijana wetu siku ya leo. Hongereni sana na Mungu awabariki. Niombe sasa mzee uwaletee mwinjilisti, uwaletee chombo cha sadaka, sadaka zao pamoja na wadhamini wao, alafu tarumbeta kinafuata. Ehe, namna hiyo. Mambo ya kwenye ndoa kuna pepo na mambo haya, nimejifunza hayo. Ndio sasa umejifunza hiyo, unatoa pamoja na nyie. Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe mdhamini wa kike upokee hilo ua. Ehe. Alafu mwinjilisti, kama kuna kitabu mpe mdhamini. Ehe, mwinjilisti wakabidhi hiyo. Huyo mdhamini inabidi tumkodi mdhamini wa kike anajua kufundisha mambo vizuri. Naomba wakabidhi hicho kitabu hawa maharusi wetu wawili wakakishike. Ehe, wakishakishika tarumbeta watatupa wimbo. Pokeeni baraka ya Bwana ni nyote mnaomwamini na kumtegemea Mungu. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awe uso wake na kuwapa amani yake. Ni Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Mtakatifu sote sasa na hata milele. Tuenende kwa amani ya Bwana. Amen.